Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha ni kina nani waliofaulu, ikiwa tuko katika hali ya kueleza sababu za wewe kufaulu, kwa sababu kila mmoja wetu anataka kufaulu, kila mmoja wetu anapenda kuona kufaulu mbele yake. Leo tutaeleza miongoni mwa sababu zingine zitakazokupelekea wewe kufaulu mbele ya Allah. Mola anatuambia ndani ya Qur'an, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardhi as-samawati wal ardh u'iddat lilmuttaqin. Subhanallah, kimbilieni katika msamaha wa Mola subhanahu wa ta'ala. Wasari'u imekuja kwa fi'il al-amri, ndio tukimbilie, tuache shughuli zetu, tuache mambo yetu, tukimbilieni katika msamaha wa Mola subhanahu wa ta'ala. Raha iliyoje ya kuwa msamaha uko tayari usamehewe na Allah. Raha iliyoje Mola yuko tayari kukusamehe yote ulionayo bila kuangalia chochote. Hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam anasema inna Allaha afuwun yuhibbul afwa. Katika kukimbilia msamaha, bimaana kuna msamaha ambao kwamba unaokimbilia ni Mola akusamehe, na katika msamaha ni kusameheana baina yetu sisi. Ndugu yangu nisamehe, ndugu yangu tusameheane, ndugu yangu nilikukosea. Ni katika kutambua kosa ukaenda kwa mwenzako ukamuomba msamaha, hii pia ni katika kukimbilia msamaha. Na jambo la kusameheana, watu waliosameheana wallahi wana manufaa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanaosameheana ndo watu wa kwanza ambao kwamba Mola hutizama mwanzo amali zao. Watu wanaosameheana Mola subhanahu wa ta'ala husahilisha riziki zao. Watu wanaosameheana Mola subhanahu wa ta'ala hutia baraka baina yao. Watu wanaosameheana Mola subhanahu wa ta'ala amewaka ni watu wa kwanza anaowapenda. Watu wanaosameheana Mola subhanahu wa ta'ala amewaandalia maandalizi makubwa na ni katika wacha Mungu. Raha iliyoje ya kusameheana. Ndo Allah akatuambia wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Mtume akatuambia inna Allaha afuun, kwanza Mola mwenyewe ni msamehevu, yuhibbul afwa, apenda wenye kusameheana. Leo imekuwa ni tatizo watu kusameheana. Yani yule nitamuombaje msamaha? Yani unajiona wewe ni mkubwa, wewe hata kama ni mkubwa, hata kama ndio bosi wake, usione ati ndo unyonge, bali ndo ukubwa. Muite, hata kama yeye ni mfanyakazi wako, mwambie kweli wewe ni mfanyakazi wangu, lakini nimekukosea, nisamehe. Mwambie nisamehe, nisamehe, wala si dharau. Kuomba msamaha si unyonge, bali kuomba usamaha katika izz. Allah subhanahu wa ta'ala, tunapomkosea tukimbilie kwake, tujidhalilishe kwake, tuwe wanyonge kwake. Yeye ndo mwingi wa msamaha. Mungu apenda kusamehe. Mungu apenda kuona wenye kusameheana. Ametuambia katika hadithi nyingine, ya ibn Adam ma da'utani wa rajautani, mwanadamu, leo utafanya madhambi mengi na ukaniomba na ukaniita na ukanitarajia, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe mimi Mola na wala sitojali. Wewe ukitaka kufaulu, wallahi kimbilia msamaha wa Mola. Tuko ndani ya Ramadhani, kila dakika unayoipata, kila dakika unaipata astaghfirullah. As-salafuna salih ndimi zao zilikuwa hazitoka astaghfirullah, astaghfirullah. Mtume alayhi salatu wassalam anasema inni atubu fil yaumi akthara min 70 marra. Mtume anasema mimi naomba tauba, naomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku moja zaidi ya mara 70. Huyo ni mtume ambaye kwamba aliambiwa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Analeta msamaha aina hiyo. Je, sisi ambaye kwamba tunakosea kila dakika? Hapo ukitoka barabarani unakosea, macho yanakosea, masikio yanakosea, midomo inakosea, matembezi yetu yanakosea. Bimaana ni kila saa sisi atakana tuseme astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Yani kila saa useme. Kwa sababu gani? Utakaposhika njia hiyo, wewe utakuwa ni katika watu watakao faulu mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Jambo la msamaha. Kwa hivyo kusameheana ni jambo muhimu, ndugu yangu anisikiza. Ndio utapata mtu anaambiwa kwenda kufanya hija, ni mwanzo aombe msamaha kwa wenzake aliwakosea, kama ni anazo amana zao awarudishie.
Yuenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumekuwa na mizozo kati ya ndoa, utapata mume na mke wameteta, lakini utesi unaendelea kwa sababu gani? Kila mmoja anajiona mimi nikimwomba mwenzangu nisamehe najiona mimi mdogo. Hasa inakuja sana upande wa mwanamume. Yaani anaona mimi nitamwambiaje mke wangu nisamehe? Mimi ndo mwanamume, mimi ndo nalipa renti, mimi ndo nasamia kila kitu, mimi ndo kadhaa, itakuwaje nimuombe msamaha? Ndo utesi unazidi, ndo kuteta kunazidi. Lakini kumaliza utesi, baraka zije, kweli mke wangu nisamehe, nimekukosea, na wala si unyonge, bali inakujenga wewe. Mke hata wewe ukikosea usione unyonge, mwambie mme wangu kweli nimekukosea, naomba kusamehewa, naomba unisamehe. Na hakuna anayeombwa msamaha akakata kusamehe, hakuna. Mwenzako ukamwomba msamaha wa ukweli, wallahi hatakusamehe. Ndio hivyo hivyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaomba msamaha wa ukweli, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kusamehe. Nimalize maneno yangu ni kwa kuwa tusameheane. Tukisameheana, ibada tulizozifanya ndani ya Ramadhani, Mola Subhanahu wa Ta'ala mwanzo atazitakabali haraka sana. Lakini watu wakibaki na chuki, mwanzo hizo amali zenu zinawekwa kando mpaka muelewane, mpaka msameheane. Tusafishe vifua vyetu, tusameheane. Ramadhani ikiisha sote tumasameheana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusamehe, kwa sababu inna Allaha afuwun yuhibbul afwa, Mola ni msamehevu na anapenda wenye kusameheana. Hii ni katika sababu zitakazokupelekea wewe kufaulu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumomba Allah tusamehe madhambi ya batin na madhambi ya dhahir. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi kwa sisi atujalie ni wenye kusameheana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.